Bora zaidi swala ya dhuha iwe itaswaliwa kwenye muda ambao kwamba jua limekolea kabisa, jua limekuwa kali kabisa, kwenye kipindi ambacho kwamba asumulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja mpokezi katika Sahihu Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya al-awwabin. Al-awwabin ni wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kupenda kurudi kwa Mola wao mara kwa mara kwa kuomba msamaha. Utawapata waja hawa, asema Mtume sallama, kwenye kipindi kile ambacho kwamba jua limekolea kabisa, utawapata waja hawa wako katika swala, wanaswali kwa ajili ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na inapendekezwa salatu dhuha mtu aiswali kwenye muda huo, lakini endapo ataiswali mwanzo ya wakati wake ambao ndio wakati wa salatu ya shuruq ama ishraq, akiswali inamtosheleza, na fadhila yake ni kama namna alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa hakuna binadamu isipokuwa mja huyo na binadamu huyo anapopambaukiwa na asubuhi anawajibishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avitolee viungo vyake vyote vya mwili wake, avitolee sadaqa. Kisha akasema Mtume sallama, inatosheleza kwa mja anaposwali rakaa mbili za dhuha anahesabika kama kwamba amevitolea viungo vyake vyote sadaqa. Allahu akbar. Bali ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kumuhusia sahaba mtukufu Abu Huraira, na asli mapokezi utayapata kwa Bukhari na Muslim. Asumulia Abu Huraira ya kuwa awsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thalath, asema Abu Huraira ya kuwa alinihusia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nishikamane na mambo matatu. Kwanza alimwambia ashikamane na hili la kufunga ndani ya kila mwezi siku tatu, ayyamul bid, afunge siku tatu ndani ya kila mwezi. Jambo la pili ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira, rak'atai ad-duha, ashikamane na hili la kuswali rakaa mbili za duha. Jambo la tatu, an utira qabla an-nawm, ni swali swala ya witri kabla sijalala. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa kwa Abu Huraira, lakini unanihusu mimi na wewe tuwe tutaufanyia kazi wasia huu. Suala ni hili, je, tuko wapi mimi na wewe kutokumana na wasia huu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Abu Huraira? Kama namna nilivyotangulia kusema ya kuwa mwanzo wa salatu duha ni wakati jua limechomoza, usubiri kama dakika 10 mpaka 15 kama namna ilivyokadiriwa na mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Hapo ndio mwanzo wa salatu duha na mwisho wake inamalizikia kabla ya kuadhiniwa adhuhuri kwa dakika 10 ama robo saa. Hivi ndivyo alivyoukadiria muda huu mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kwa kuanzia kwa muda wa salatu duha hadi kumalizika muda wa salatu duha. Ni muhimu zaidi kwa Muislamu awe ataswali kwa uchache aswali rakaa mbili, wingi wake hakuna haddi ambayo kwamba ni maalum, haina haddi ambayo kwamba ni muayyan. Unaweza ukaswali raka 20, unaweza ukaswali raka 40, unaweza ukaswali raka 100, kwa sababu mlango uko wazi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja kwa Imam Ahmad na Abi Daud na Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu al-layli wan-nahari mathna mathna, swala ya usiku na ya mchana ni rakaa mbili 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 mbili. Vile utakavyokujaliwa kuswali wewe, swali mpaka pale utakapokuona kwamba umetosheka, khalas, kuonesha kuwa mlango uko wazi. Lakini uchache wake kabisa ni rakaa mbili, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba iliyotangulia alipomuhusia Abu Huraira ashikamane na swala ya dhuha ambayo ni rakaa mbili kama namna tulivyobainisha.